Tatizo la kupoteza hamu ya kunyanduana, tunasema au hamu ya tendo la ndoa, limekuwa ni tatizo ambalo ni kubwa sana, na kwa upande wa wanawake kidogo hali inakuwa tofauti, kwa maana kwamba wanawake ni wengi ambao wanakuwa wanakumbwa na hili tatizo, lakini kwa upande wao ni kitu ambacho wanaweza sana kuishi nao, hawajisikii vibaya kuishi na hili tatizo. Lakini kwa upande wa wanaume kidogo wanakuwa changamoto, kwa sababu kipimo cha tutasema ulijali ni kuhakikisha kwamba unakuwa na hamu, unakuwa na shauku ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea tatizo hili. Hapa tunaweza kuziangaza kidogo sababu chache, alafu twende moja kwa moja katika kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukatibu au tukapata suluhisho la tatizo lenyewe. Sababu au visababishi vya tatizo hili inaweza ikawa inasababishwa na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini vile vile umri kuwa mkubwa sana. Umri unakuwa mkubwa kiasi kwamba unaweza ukaanza kupoteza ile hamu ya tendo la ndoa. Lakini vile vile ni matatizo ya katika mfumo wa homoni, na homoni ambayo inakuwa imeathiriwa zaidi ni homoni inaitwa testosterone homoni, ambayo hii basi ikipata matatizo, ukiwa na kiwango kidogo cha homoni hii inapelekea pia unapoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini vile vile ni matatizo ya kiafya kama vile pressure ya muda mrefu au na kisukari au una matatizo mengine sugu kama kifua kikuu na mengine ambayo yanaweza yakapelekea pia ukawa na unapoteza hii hamu kama una matatizo yale sugu au matatizo ya muda mrefu ambayo yamekuwa yakikusumbua. Tuende katika tiba, lakini kabla tujaenda mbele zaidi nikukumbushe kwamba mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano, pia vile vile ni mwigizaji. Ikiwa ni mara ya kwanza sasa hizi unanisikiza kupitia channel hii hapa ya YouTube, nikwambie kwamba upo mahali salama sana, na hakikisha una subscribe channel hii hapa ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Juma Ngoma nakukaribisha kama hivi. Tuangalie moja kwa moja basi tiba au suluhisho la tatizo la kupoteza hamu ya tendo la ndoa kwa upande wa wanaume. Ni tatizo ambalo halina tiba ya moja kwa moja hospitalini, lakini ikiwa una kiwango kidogo cha hii homoni ambayo tumesema inaitwa testosterone hormone, utakachopewa hospitalini ni maelekezo, utaandikiwa maelekezo ya namna gani unaweza ukaongeza kiwango hichi cha homoni hii na hatimaye ukaweza ukawa sawa. Lakini sababu zingine au tuseme tiba, sasa upande wa tiba, kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili uweze kuwa sawa tena ni kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu kwamba huwezi ukamridhisha mke wako kila siku. Hii ndio kitu ambacho unatakiwa ufahamu. Ukifahamu hii basi itakuwa ni vizuri sana kuweza kukusaidia kwenye kila tendo ambalo unakuja kufanya wakati ujao, unahakikisha linakuwa ni nzuri au kuna kitu kinaongezeka kuliko tendo lililopita. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo hauwezi ukawa sawa au huwezi ukamridhisha mwanamke kwenye matendo yote, ila tu katika asilimia 40 hadi 50 ya matendo yote ndio ambayo mnayafanya wewe na mwenzio, basi ni kiwango hiki, yani asilimia hizi 50 hadi 40 ndio wote wawili mnaweza mkaridhika, lakini haiwezekani kwamba kila tendo wote mnakuwa mnaridhika. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu hilo na usijisikie vibaya pale ambapo unakuwa haufanyi vizuri kwenye tendo la kwanza au tendo la pili na kuendelea, lakini hakikisha tu leo umefanya vibaya, basi kesho unajitahidi unafanya vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kutibu tatizo hili ambalo tunasema kwamba ni la kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Tunasema kwamba zungumzeni kuhusu tofauti zenu, zungumzeni kuhusu tofauti zenu. Inawezekana labda mlipishana Kiswahili katika mambo kadhaa kadha, au unasema kwamba ulikuwa unamuhisi vibaya mpenzi wako, labda anatoka na mtu mwingine. Kuna ile migogoro ambayo ukiingia nayo moja kwa moja kitandani, basi uweze ukaperform vizuri, kwa sababu unakuwa na doubt kichwani mwako, unakuwa bado na mawazo hasi kuhusu mwenzio, uweze ukafanya vizuri sasa. Kwa hiyo basi tunasema kwamba ni vizuri kabla haujapanda kitandani mhakikishe kwamba kila kitu mmekimaliza, yani mpo pale mkiwa mnawaza kitu kimoja tu, na sio mpo pale lakini bado mna ugomvi alafu mnataka kufanya mambo mengine. Na tuna imani kwamba hilo tendo la ndoa basi haliwezi likawa vizuri zaidi, na hata ile hamu unaweza ukawa unaipoteza kabisa. Lakini kitu kingine ambacho mnaweza ukafanya, mnashauriwa kufanya ni kwamba kuweni na ratiba maalum ya kufanya tendo la ndoa. Ni vizuri wakati mwingine kufanya tendo la ndoa kwa kushtukiza, nasema, lakini sio vizuri sana. Hebu vuta picha kwamba kuna mechi fulani ya timu moja ambayo unaipenda sana, alafu unaisubiria kwa hamu, labda ni timu ambayo inacheza tuseme Jumamosi itacheza, basi moja kwa moja ile shauku yako itakuwa iko juu sana, ukisha unaisubiri kwa hamu siku hiyo ili uweze ukashuhudia huo mtanange. Kwa hiyo hivyo hivyo, kuliko kushtukiza kutokuwa na ratiba maalum, ni vizuri basi mkawa na ratiba yenu kwamba siku fulani na siku fulani ndo siku ambayo tunaweza tukafanya mambo yetu, inakuwa inapendeza zaidi, lakini inaongeza ile hamu au shauku ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii na ikakusaidia sana. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, tunasema kwamba tafuta mchezo unaopenda au fanya mazoezi kila siku. Tafuta mchezo unaopenda. Hii ni kitu ambacho inaweza ikakusaidia sana, hususan wewe ambaye una tatizo hili alafu limesababishwa na msongo wa mawazo. Unapokuwa na msongo wa mawazo, katika zile sababu, naweza kusema kwamba ni sababu kubwa ambayo inapelekea ukapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ili kuweza kushinda msongo wa mawazo, unashauriwa kufanya mazoezi sana. Fanya mazoezi kadri unavyoweza, itakusaidia kupunguza stress ili uweze kuwa sawa zaidi, lakini vile vile kuweka sawa mzunguko wako wa damu na kupelekea uweze ukafanya vizuri katika tendo la ndoa. Lakini vile katika kutafuta mchezo unaopenda, hapo naweza kusema kwamba siku zote kama unakuwa unapoteza furaha, ni lazima uangalie ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kupata hiyo furaha. Nini, mchezo gani ambao unaweza ukapenda kushiriki? Labda ni kucheza mpira, au labda ni kucheza pool table, au labda ni kucheza karata. Kwa hiyo hakikisha kwamba unautambua ule mchezo unaopenda ili uweze kurefresh na kuwa vizuri zaidi. Itakusaidia uweze kuwa sawa kisaikolojia, sawa damu yangu, na uweze kufanya vizuri katika tendo la ndoa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa ni kuhakikisha kwamba kila siku unakuwa mbunifu, unaongeza vitu vipya, kwa maana kwamba siku zote watu tunapenda, tunakuwa na shauku zaidi ya kupata kile kitu ambacho kinakuwa kina upya ndani yake. Kwa hiyo unaweza mkaangalia jana ilikuwaje, kesho mnapanga kufanya nini, yani kuna ile hali ya kujiongeza, kuhakikisha kwamba sio kila siku mnakuwa na mbinu ile ile, kila siku nyinyi mnakuwa wale wale tu. Inakuwa inapoteza ile shauku ya kuweza kufanya tendo lenyewe. Baada ya kusema hayo, niseme tukutane tena katika video inayofuata ambapo tutaelekezana zaidi kuhusiana na mambo mengine. Lakini unaweza ukadrop hapo comment yako ukaniambia kwamba darasa hili limekusaidiaje leo, ili niweze kupata nguvu zaidi ya kufanya darasa linalofuata. Mimi ni Juma Ngoma, niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.